Naitwa Janet Thompson Mwambije. Ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa kutokea wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mgombea ubunge viti maalum kundi la vijana bara 2025. Okay, swala la tatu niseme nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi alizozifanya. Kiukweli amefanya kazi kubwa. Mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2025 ni almost miaka minne, na amefanya kazi kubwa. Kwa kweli hakukuwa na usafiri wa treni ya mwendokasi kipindi ambacho anaingia madarakani, japo ilikuwa imeanza kwenye utaratibu wa ujenzi. Ilikuwa imeanza kwenye ujenzi. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake kifupi amekamilisha hili zoezi amekamilisha ujenzi wa reli ya SGR, na sio tu kakamilisha, na kazi imeanza kufanyika. Na bado anaendelea kuivuta ile reli ifike Mwanza. Hiyo tayari ni ishara ya kwamba ni mchapakazi. Sio tu ni ishara, amefanya vitu vingi sana. Kitu kingine, kule Dar es Salaam kuna flyovers nyingi sana. Ukienda Mbagala, ukienda ukiwa unapita huku Tazara, nadhani ile ndio flyover yetu ya kwanza, lakini amejenga zingine nyingi nje nje na ile ya Tazara. Kuna flyovers nyingi sana zimejengwa. Yote hiyo ni katika kutatua changamoto ya usafiri. Kule Dar es Salaam kuna mirundikano ya magari, yani magari ni mengi sana, njia zimekuwa hazipitiki na kwa sababu ya magari kuwa mengi sana. Lakini amejitahidi niseme kwa kiasi kikubwa amejitahidi kutanua miundombinu ili kukomesha changamoto ya usafiri. Kumekuwa na flyovers, amejenga flyovers nyingi sana. Kama watu mnazunguka Dar es Salaam mmeyashuhudia ma flyovers. Lakini pia ujenzi wa barabara za mwendokasi. Hizi mwendokasi zinalenga kupunguza pia changamoto ya usafiri kwa wananchi au wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Hizo mwendokasi zimesaidia kwa nafasi moja au nyingine kupunguza pia kupoteza muda mwingi barabarani, kwa sababu tunaujua msongamano wa Dar es Salaam. Na yeye bado anafanyia kazi kutatua changamoto kwa wanaomiliki magari, wanaomiliki magari binafsi, magari ya jumuiya, lakini pia kupunguza ile kero ya wanao move from one place to another kwa kutumia daladala, hizi public transportation. Ndio maana anatanua na kuongeza magari ya mwendokasi na kuongeza barabara za mwendokasi. Yote ni nini? Kupunguza kero ya usafiri, lakini pia kupunguza msongamano wa usafiri jiji la Dar es Salaam. Lakini kuna watu wanasema hafanyi kazi. Hayo yote ni budget za ni nguvu ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake. Kuna swala lingine, ujenzi wa shule na madarasa. Mimi nimetokea Kivule. Kivule tuna shule nyingi sana. Shule za awali nyingi, shule za sekondari nyingi, na sasa hivi tunamalizia ujenzi ule wa shule ya advanced form 5 na form 6, ambao haina ulazima tena mtu kutoka pale kwenda mbali kufuata shule ya form 5 na form 6. Inamaanisha anaweza kutembea kwenda darasani kidato cha 5 cha 6. Hizo ni shule za kata. Lakini tayari ni uwezo ambao Dr. Samia Suluhu Hassan anao katika utendaji wake. Kuna shule za form 5 na form 6 sasa hivi mpaka shule za kata. Ujenzi wa madarasa. Madarasa sasa hivi yameongezeka, wanafunzi sasa hivi hawakai chini. Hapo awali sawa tulikuwa tunashuhudia ndio wanafunzi wanapitia changamoto. Lakini sasa hivi wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Hiyo ni hatua. Jiji la Dar es Salaam, nenda shule yoyote uangalie. Hauwezi ukakuta mwanafunzi anakaa chini. Lakini pia upatikanaji wa mikopo vyuo vya kati na vyuo vikuu. Zamani hatukuwa na mikopo vyuo vya kati. Vyuo vya kati havikuwa vina vigezo vya kupata mikopo, wanafunzi wa vyuo vya kati. Lakini sasa hivi wanafunzi wote wanapata mikopo. Lakini kuna mkopo wa Dr. Samia, Samia Scholarship ambao ni 100% kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Huo mkopo unalenga kumboost mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kusoma chuo kikuu kwa gharama za binafsi. Unakuta kuna wanafunzi masomo ya sayansi ni gharama, hususan kwenye masomo, hususan kwenye vyuo vya juu sana. Sasa Dr. Samia kwa upendo wake kwa wanafunzi, kwa upendo wake kwa vijana, akatoa mkopo unaitwa Samia Scholarship. Ule mkopo ni 100% ambao mwanafunzi ambaye ana vigezo vya kupata mkopo ule ananufaika mpaka anamaliza masomo. Kila kitu kinakuwa juu yake, kila kitu kinakuwa juu ya serikali. Yote hiyo ni katika kuibua na kuinua wanafunzi au vipaji vipya vya sayansi, madaktari, na masomo kadhalika. Yote hayo, hizo zote ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Lakini pia mianya ya ajira imeongezeka. Najua changamoto hatujazimaliza, lakini bado Mheshimiwa Rais anazitatua.
Amekuwa akijenga uhusiano mzuri na wawekezaji. Amekuwa akitanua yani mianya mingi ya ajira hata serikalini. Huko serikalini watu kipindi fulani walikuwa wanasema mianya hamna kabisa, kazi hakuna, lakini sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza fursa nyingi nyingi kwenye kada mbalimbali. Kada mbalimbali zimefungua mianya ya ajira. Sasa hivi ajira ziko nyingi, japo sawa hazijatosheleza watu wote na Watanzania tuko wengi, na bado anafanyia kazi na malengo yake kwenda 25 mpaka 30 ni kuongeza tena mianya mingine ya ajira. Hiyo ni kuongeza na kuboresha uchumi wa vijana. Lakini pia upandishaji wa vyeo, thamani ya upandishaji wa vyeo anayojua mfanyakazi. Hakuna kitu kinamuumiza mfanyakazi yote kama afanye kazi yuko pale pale, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na huruma yake akainua viwango vya wafanyakazi. Wale ambao walikuwa chini wamepanda grade moja, wale waliokuwa grade moja wamepanda grade ya pili,